Tuna tatizo moja ambalo linaweza likawa linachangia uwepo matatizo mengi, kwa sababu tunahusisha matatizo mengi na fedha. Ukiacha hili la tabia yetu namna gani tunaongea na wateja, lakini kuna mapato yanavuja. Hii sasa sio kwenye hospitali za mikoa, naongelea kwa nchi nzima, kwenye vituo vyote mpaka kwenye halmashauri. Mwaka 2020 Septemba nilitembelea mkoa wa Arusha, tukafanya semina kama niliyoifanya hapa kuhusu kujali wateja, lakini na kusimamia rasilimali za taasisi, lakini zikiwemo fedha. Katika manispaa ya Arusha, wakati huo nikiwa naibu katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI, kulikuwa na DMO moja anaitwa Dr. Heri Kagia, ambapo sasa hivi ni RMO wa mkoa mwingine. Na tambua baada ya lile somo akalielewa, akalibeba, akaenda kulifanyia kazi. Ilimchukua wiki 2 kufanya mageuzi makubwa sana katika ile manispaa aliyokuwa anaiongoza. Alilielewa somo, akaenda, akabeba timu yake, akaigawa kwenye vituo mbalimbali kama vitano, waende wakakae wenyewe, wasimamie mapato, wajue ukweli wanayoendelea. Taarifa ile ipo. Alichokibaini kule ni kwamba mapato yanayokusanywa sio hayo halisia, mengi yanavuja, kwa sababu baada ya kuwaondoa wale makusanya mapato waliokuwepo, wakakaa wao wenyewe kutoka mkoani na halmashauri, mapato yalipanda, unakuta yanafikia asilimia 61 ya ongezeko, asilimia 59 ya ongezeko. Yaani mtu alikuwa anapata labda milioni 4 au 3 point, anapanda mpaka milioni 7. Na hizo takwimu zipo ukilinganisha na huko walikokuwa wametoka. Kwa hiyo takwimu hizo tutamuomba huyu daktari aje azizungumze mwenyewe, zifanyiwe documentary kuonyesha kwamba mapato tunayoyakusanya na kuyasimamia, tukiboresha njia za kudhibiti na kubana, yanaongezeka mara mbili na kuendelea. Takwimu nyingine zipo zilifanyika Simiyu. Simiyu nako walifanya, wakaona mapato yanayokusanywa sio ambayo yanastahili kukusanywa. Lakini ziko zingine nyingi ambazo tutaziongea kwenye dokumentari yetu. Lengo ni kwamba wale watumishi ambao wanafanya kazi kwa mazoea hawataki kubadilika, wajue kwamba mwaka 2022 hautakuwa fursa kwao, utakuwa mwiba kwao. Kila mtu atimize wajibu wake akijua kwamba tukisimamia yale mapato tukayapata wote kwa pamoja, tutatumia wote kwa pamoja kwa usawa, sio kikundi cha watu wachache. Lakini tukisimamia bidhaa za afya ambazo na zenyewe zinavujishwa na baadhi ya watumishi, tukasimamia mapato ya bima kwa kujaza vizuri zile fomu tusipoteze, lakini tukasimamia hela tunazozipata zikanunua dawa nyingine za wateja wa bima, tusiwaelekeza kwenda kununua nje ya kituo. Vyote hivi vikikaa sawa, hata hawa wateja wanaokuja ambao ni wazee, wajawazito, wanatakiwa watibiwe kwa msamaha, hatutawaona mizigo, tutawaona baraka, kwa sababu tumeziacha zile tabia zinazoruhusu mapato yetu kupotea kupitia mikono ya wajanja na kuliwa na wachache. Niwapelekee tu salamu hawa wanaofanya hayo mambo. Tumefanya tafiti za kutosha kwenye eneo la dawa, tumebaini zinapotea nyingi, haziwafikii wagonjwa. Tumefanya eneo la kutosha kwenye mapato cash yanayolipwa papo kwa papo, tumegundua sio hayo tunayoyaripoti, mengi yanapotelea mifukoni kwa watu. Na tafiti hizo tunazo na takwimu tunazo za maeneo mbalimbali. Tumefanya tafiti za kutosha, tunazo takwimu zinazoonyesha kwamba kuna watu wanakaa kwenye vituo vyetu vya serikali, kazi yao kuweka mazingira mgonjwa akose dawa, amwandikie akanunue nje ya kituo. Takwimu tunazo. Tumefanya tafiti za kutosha za kuonyesha kwamba hela kidogo inayopatikana kwenye vituo vyetu haitumiki katika kiwango kilichoelekezwa kwa ajili ya kwenda kununua bidhaa za afya. Tuna tafiti za kutosha eneo hili. Mwaka 2022 hautakuwa mwaka rafiki kwa watu wenye tabia hizi ambazo serikali ya awamu ya sita inawekeza, Mheshimiwa Rais anahangaika, anatafuta fedha, analeta, alafu na wenyewe wanatafuta mbinu za kuvujisha wapeleke wanakojua. Kwanza, katika zote walizozichukua bila utaratibu, kupitia takwimu tulizonazo, watazilipa.
Na wameanza. Alafu tunaendelea na wale ambao hawataki kusikia, wanadhani tunajaribisha, kwa sababu tutakuwa na scorecard inayopima ufanisi kwa uwazi kabisa. Haitakuwa fursa njema kwao.